Wazi juu duka naingia mtu mmoja mmoja na natoka, naingia mtu mmoja natoka, naweza ingia wawili wanatoka, hakuna hata problem.
Na makanisa siku hizi watu wengi wanaingia katika kanisa za usiku, kwa mfano Makiteramu ni watu ni wengi sana usiku.
Majani ya eucalyptus unachanga na majani ya orange, kisha unachanga na ingine ya ile michaichai ile, ukafanya ile, kisha unayapiga yanakuwa moto sana, yanaivya 100%.
Mpaka kwa sasa vipimo havipo hapa kwa hospitali ya Kiliba.
Ndio maana kwenye mtandao niliona kuna posti wa vijana, sijui ni watu gani waliposti kwamba itawakosti wachungaji kwa sababu kufanya mwezi mzima bila ibada sadaka hawatozipata. Je, ni kweli?
Sio kweli, sio sadaka ndio inamuweka mchungaji. Mchungaji anaweza kuwa mchungaji wa kanisa lakini ana makazi yake mengine na sio sadaka tu.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, karibu tena kwa mara nyingine kwa kile kipindi chetu. Ni kipindi ambacho kinaitwa Mtaani Kwetu. Kwa kinaletwa siku zote nami mtangazaji wako La Blonde Divine Mariana, kikishindikizwa na kusimamiwa siku zote na kiongozi ambaye ni Abema Charles. Leo hii nimeamua kutoka katika jiji la Uvira na kuelekea vitongoji. Kama unavyoona niko katika daraja la Kiliba. Sababu kubwa ya kunifanya mimi nitoke Uvira mpaka kuelekea Kiliba ni nini? Kufatana na kauli ambazo alizitoa Mheshimiwa Rais Tshisekedi Tshilombo, Rais wa DRC Congo, aliyoyatoa. Je, wanayachukuliaje? Niliamua kwenda kuonana na baadhi ya watu wengi ili kutaka kujua ni kipi ambacho wanakielewa kufatana na ugonjwa wa corona na kufatana na vitu vingi kusimamishwa kama vile shule, wanafunzi leo hawaendi shule, hakuna kwenda kanisani, hakuna kusimama kwenye vikundi mbalimbali. Mengi na zaidi utapata kuyaona kufatana na vitu vingi ambavyo ndawahusiana navyo na wakaaji wa Kiliba. Karibu. Kama unavyoona tayari niko Kiliba na hapa ndo santre ya Kiliba. Kama unavyoona mazingira, watu sio wengi sana barabarani, na habari ambazo zipo ni kwamba polisi imeshachukua baadhi ya wakaaji ya watu ambao wakikutana wako kundi la watu zaidi ya 20 wanafungwa. Kuna baadhi ya watu sasa hivi tayari polisi imeshawateka na kuwafunga. Niko pamoja na kijana umoja, ngoja nimuulize baadhi ya maswali kufuatana na hali hii. Nifuate.
Twarama, mimi mkaji wa Kiliba Kavunge.
Okay Rama, leo hii umeamua kutembelewa na watangazaji, wanataka kujua mengi kwanza kufuatana na mazingira ya watu wa Kiliba yako vipi?
Hapa mazingira bado maradhi hayafika nyumbani kwetu. Tunasikia kwa utafiti maradhi ipo, mimi haijatufikia hapa. Hatujue ya kuendeka ni nini. Naona siku ya leo ndio wanaanza kufunga vitu wa vijana vikundi wa vijana 5 6 wanafungua ndani ya barabara, hatujui ya kuendeka ni nini.
Okay, kufuatana na kauli ambazo alizozitoa Mheshimiwa Rais kusema kwamba hakuna wanafunzi kwenda shule, walimu, hakuna kwenda kanisani, hakuna watu kukaa vikundi vikundi, wewe una support hilo swala au unalichukuliaje?
Naona kufuatana huku kwetu Kiafrika, naona hii swala itakuwa ni vigumu sana. Juu sisi wenyewe hapa tunategemea kilimo, kazi za barabara, uchuruzi, sijui tutakulaje hapa kwetu sisi kwanza. Naona itakuwa ni vigumu tena sana kwetu.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unaona kama vile alichokiongea rais haujakubaliana nacho?
Rais kwanza, tuseme kwa ngambo ya rais, rais ana mshiko. Hana gisi ya kwenda kununua kwenye vitu, alimentation fulani fulani, anatia depo ndani ya nyumba yake. Sasa sisi wakulima huku lazima tutegemea kulima kisha tutungie sokoni tunanunua vitu. Hizi kukula kwanza, ile maradhi tikitupiga na kukula yenyewe njaa inaweza katua sisi wenyewe kwenye kulima huku.
Na kufuatana na virusi vya corona, inasemekana kwamba mtu anatakiwa kuwa msafi, kufanya baadhi ya ni kitu gani wewe umeshajifunza kufuatana na virusi vya corona?
Corona ni hatari sana. Nasikia ni vigumu inaua haraka.
Na unajikinga vipi?
Sasa mimi kujikinga yenyewe kwanza, maisha yenyewe ni magumu sana. Ndajikingaje kwanza kuhusu corona? Kwanza tuna hospitali yenyewe mabaya sana. Ukiingia ndani ya hospitali sasa utakuta watu watatu watatu kwenye kitanda. Wenyewe kwanza hawajipanga sawa sawa.
Na mfano ukisikia kwamba kuna mtu tayari ameshaathirika na virusi vya corona, wewe unaweza ukamshauri nini huyo mwathirika? Unaweza ukamshauri afanye nini?
Lazima tuwe mbali naye sana.
Lazima uwe mbali naye.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ukisikia mtu ameathirika na ana huyo ugonjwa, wewe kabisa unamtenga, unamwacha afe.
Ni kumwacha mbali sana, lakini ni kuambia serikali ijikaze kutengotengoa vikundi ndani ya barabara na kuchunguza sana katika hospitali na makanisa. Siku hizi watu wengi wanaingia katika kanisa za usiku, kwa mfano Makiteramu ni watu ni wengi sana usiku. Serikali ikifuatilia mambo ili watu wasikipata maradhi katika demokrasia yetu ya Kongo itakuwa ni vizuri sana.
Okay, kuna fununu zinasemekana kwamba hapa Kiliba wakikuta vikundi vya watu na kuna baadhi ya watu tayari wameshafungwa wakiwemo wa Montare wa nani. Je, unaona kwamba wa polisi wanachokifanya ni haki au?
Naona ni haki. Ni haki sababu gani? Watu, rais mwenyewe anatoa hoda tuikale mete moja moja. Tuvae maga, tuvae makaski ya kufunika vinywa, tusiguse macho, tusiguse mapua, lakini watu wa Kiliba hawashauriki, ni watu wenye masikio ngumu, wenye vichwa gumu.
Sasa ndo wameamua kuwakongoa na kwenda kuwafunga. Waoni kama tayari watazidi hao watu 20 na itakuwa ni hatari kwa watu ambao wameamua kufungwa leo.
Nikwambia serikali sasa ndio inapaswa kutoa maamuzi. Wale watu na kurekebisha, sio kuwafunga na kurekebisha, wakuwe mbalimbali. Ile waliokuwa mbalimbali wakiwa karibu wawazibu kwa fimbo na wanaachilia. Akiwa wakiwafunga hivyo watapata maradhi sana.
Unaijua dalili ya corona?
Sijawahi kuyaona, nasikia tu corona corona, bado haijafikia kwetu.
Kwa hiyo na wewe hata hapo ukiathirika hutojua kama ni corona.
Ni hatari, hata mimi mwenyewe nikisikia mapua naluma sijui kani nini.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wakaaji wa Kiliba na wengine ambao wanakufuata kufuatana na kujikinga na maradhi ya corona?
Nikuambia ushauri tu ni moja, wawe mbali tu na watu, waachie makazi zao fulani fulani. Siku moja haiuzishi nyama, ni lazima yataisha, yatapita. Tukipata kinga tutakuwa salama.
Now, tuko mtaani na kama unavyoona kuna baadhi ya maduka zimefunguliwa. Hapa tayari niko kwenye duka fulani ambalo wanauza mabetri, machaji na bidhaa mbalimbali vya pikipiki, vya magari. Inahitajika niongee na umoja ya wafanyakazi kwa huyu mtu ambaye alifungua duka lake. Ngoja nimsikilize. Kauli ambazo rais alitoa kwamba baadhi ya maduka yafunge, kanisa zifungwe, shule, wewe unaweza kaongea nini kufuatana na hiyo kauli? Maana unasema huku kwetu bado haijafika. Wewe unaweza ukasemaje? Au ndo sababu ya wewe kutokufunga duka lako?
Mbo kufatana na kauli ya rais alitoa ni vizuri juu watu wajikinge. Alisema ya kwamba watu wasipitishe zaidi ya 20, lakini mduka mnaingia mtu mmoja mmoja na anatoka, wawili wanatoka. Lakini anasema ile kundi ya kuzidisha watu 20 ndio rais amekataza. Shule, duka, lakini duka hiyo itaingilia tu na mvuma yoyote ile. Mbo kanisa, bara, rais alisema kama vile vitu vifungwe kwanza, lakini duka inapaswa kuwa wazi juu duka unaingia mtu mmoja mmoja na anatoka, anaingia mtu mmoja anatoka, anaweza ingia wawili wanatoka, hakuna hata problem.
Dukani kwenda paingia watu wengi, panaweza pakaingia mtu mmoja au wawili. Je, utajuaje kwamba huyo mteja wako ambaye aliingia licha kwamba ni mtu mmoja tayari ameshaathirika? Wao ni kama ni muhimu sana mtu kujikinga.
Sasa hata kama ninafunga duka, sa barabarani sitatembea, barabarani nitatembea, sokoni nitaenda, hata nikitembeza ingine fasi yoyote tasalimiana na wengine watu. Ni mapenzi tu ya Mungu, ile ni kutumainia tu Mungu, yoyote itatokea ni mapenzi tu ya Mungu.
Unaweza ukatuambia nini kufatana na maradhi ya corona? Wewe unajua nini kuhusu corona? Au ni dalili gani za corona ambazo unazijua wewe?
Dalili za corona yuwa kama zinakamata ku gripe, makamasi, kichwa kuluma, sawa sawa tuna dalili za malaria.
Kwa hiyo ukisikia dalili kama hizo unaweza ukafanya nini?
Mimi naweza kukimbia hospitalini, niko na hospitali hapa karibu, nakimbia kwa hospitali. Sherti wanitazame, wanichunguze vizuri kama deja nimeshaathirika na ugonjwa wa corona.
Naitwa Zaina Zainabu.
Nilikuwa nataka kujua wewe unafanya kazi hapa pharmacy. Je, wewe ni mganga?
Mimi ni mganga kabisa, nilifanya kazi ya kiganga na nilisomea kiganga, nilifanya miaka 3 kuiste Uvira.
Hapa Kiliba, mazingira ya watu hapa Kiliba yako vipi? Kiusafi zaidi, ha? Yako vipi?
Maana usafi huku kabisa, hakuna usafi huku, yani mazingira ni machafu sana kabisa Kiliba.
Na wewe kama mganga unaweza ukaambia watu wa Kiliba nini?
Watu wa Kiliba wajitahidi sana wasafishe mazingira mahali wanapoishi, yani waangalie gisi watatoa maji yote mungini yote, na waangalie gisi watasafisha manyumba zao, ile buchafu yote ipate kutoka, tuishi mazingira yanayokuwa na hewa nzuri, make pale tutapatikana kuangalia gisi tutajikinga na ile virusi yote itakayotokea na yenye iko kwa sasa.
Kuna hili janga ambalo linavuruga watu akili ulimwenguni linaitwa corona virusi. Wewe kama mganga unaweza ukatuambia nini? Yaani tupe maelezo. Yaani hata mimi mwenyewe nataka kujua vingi kupitia wewe kufuatana na corona virusi. Dalili zake ni nini? Watu wanapaswa kujikinga vipi? Mtu akiathirika anaweza akakimbilia wapi?
Yani ugonjwa wa corona unatatiza watu sana.
Maana watu wanastahili kujikinga na wafanye usafi, wanawe mikono na sabuni, ile kusalimiana, wasalimiane kadiri, yani wasipane mikono, wataweza salimiana kwa mbali. Kisha ingine wakipatikana na ugonjwa wanakimbilia hospitalini kwa kujikinga. Wametolea madawa fulani fulani za kiasili, tuzo kujifanyia ile wanaita mfuki. Yani kuna majani yametajwa kwa ajili ya kujikinga juu ya corona, wametaja majani ya eucalyptus, unachanga na majani ya orange, kisha unachanga na ingine ya ile michaichai ile, ukafanya ile, kisha unayapiga yanakuwa moto sana, yanaivya 100%, unafunika kisha unajifunikia mwa ile mfuki. Ukishafunua unaikala mule 30 minutes, apres ile unakunywa yale maji. Ukisha kunywa unatoka mule, yani pale njo traitement preventif tunaita juu ya corona. Apart sa kama unaasilika unakwenda hospitalini wanakutraite facilement, tunaangalia gisi corona itapunguka.
Asante. Na hayo majani ambayo unayataja hapo, sijui mchaichai, sijui mikartusi na nini, je, ni wanasayansi ndo waligundua hicho kitu au ni sisi wa Afrika tu ndo tumeamua kufanya utafiti wetu yani?
Wale ni wanasiasa wamegundua yale na wakatuambia kama ile vraiment kujikinga kwa ile hauwezi ukaathirika sana kama vile mtu hakujikingia, kwani ile nasaidia sana, ndiyo dawa wamegundua juu ya kujikinga.
Kwa nini? Unasema na wewe ni mganga. Je, na wewe kama mganga kabisa unakubaliana na hicho kitu?
Hicho nimekubaliana, kwani mimi nimekusha kuvifaa na ile hewa, unajua masini kliniki walitaja juu ya corona, sisi hazitukamati sana kwa ajili ya ile prevention tumeshaifaa. Yani ile kukohoa, ile mafua mingi, ile kufunga mkoromeo, ile mahoma mingi, sisi imekuwa kama inapunguka kabisa. Kama watu wameendelea kufanya yale yote na ile usafi wote, tutaangalia kisi tutapunguza ile ugonjwa na itakimbia kabisa.
Nadhani unazidi kunifuata. Na kama unavyosikia, huu ni mganga wa kizungu, anatumika farmasia, anauza baadhi ya madawa alivyojitetea. Na inasemekana kwamba kuna baadhi ya kinga ambazo zimeshatokea, kuna majani yale ambayo ametaja, mikartusi, michaichai, unachanga, unapika, unajifukiza na unakunywa. Hizo ni dawa ambazo kwenye vijiji vingi wakaaji wanazitumia kwa niaba ya kinga. Nifuate. Ni msanii wa mziki au wa filamu?
Mimi ni msanii wa filamu.
Na unaimba kwaya?
Yes.
Okay, sasa wewe kwa kuwa wewe ni msanii na vile vile ni mwanakwaya, ina maana wewe unafanya kazi kanisani. Na kufuatana na kile alichokiongea rais wetu, alidai kwamba kufuatana na coronavirus kwa kuwa imeingia nchini kwetu DRC Congo, wamefunga watu, hakuna kwenda kanisani, wanafunzi hakuna kwenda shule, baadhi ya kazi nyingi nyingi ambazo watu wako wengi zinafungwa. Wewe kama mwanakwaya, rais amesema kwamba hakuna kwenda kanisani, wewe unaichukuliaje?
Yeah, alichokisema rais kweli ndiyo, alisema kweli na alizungumzia jambo la muhimu. Lakini kwa upande mwingine sio muhimu sana, kwa sababu kama ugonjwa ulikuja, sio kwamba angesema kwamba makanisa yafungwe, watu wasifanye makazi kanisani. Hapana. Angeacha watu wawe huru. Ugonjwa kama vile kama ulikuja una sababu, una watu ambao uliwajia, sio kila mtu. Na huku kwetu sina uhakika asilimia kama huu ugonjwa utafika, kwa sababu magonjwa mengi huwa yanakujaga yafikagi huku. Angeacha watu wa huku wajifanyie makazi zao, tuende makanisani kwetu, tuimbe, tuombe, tumsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Lakini kwa sababu amefunga, ni oda ametoa, hatuna cha kupinga.
Haupingi, lakini kichwani kwako haijakaa sawa wewe kama mwana.
Yes, haijakaa kweli.
Ni afadhali angefunga soko, shule, kazi zingine, kwaya.
No, angeacha mambo yote yaendelee tu kuwepo huku kwetu. Huku kwetu tuko sawa, kule kwao ndo pengine hayo mambo ya coronavirus ndo yameanza kupamba moto, lakini huku kwetu sisi tuko sawa. Hamna mtu ambaye ameshaumwa, hamna yeyote ambaye tumeshahisi kwamba huyu ana coronavirus. Sisi tuko sawa.
Yaani na kwa upande wako mimi naona kwamba wewe hili swala la ninyi wa Kristu kufungiwa makanisa kwamba imekukosti. Unaweza kusemaje? Maana amesema mwezi mzima, wiki 4. Unajua wiki 4 bila kuimba, bila mchungaji kufanya ibada. Wewe unaionaje? Unasemaje?
Mtangazaji, sio wa Kristo tu, kila mtu ili swala linamgusa. Unajua bwana, hata kwenye maisha ya kawaida ili swala linawagusa watu. Kuna watu ambao wanaishi Kutokana na makazi yao ya kila siku.
Na ndio maana kwenye mtandao niliona kuna posti wa vijana, sijui ni watu gani waliposti kwamba itawakosti wachungaji kwa sababu kufanya mwezi mzima bila ibada sadaka hawatozipata. Je, ni kweli?
Sio kweli, sio sadaka ndio inamweka mchungaji. Mchungaji anaweza kuwa mchungaji wa kanisa lakini ana makazi yake mengine na sio sadaka tu.
Mfano akiwa mchungaji na ni mwalimu na wakati shule zimefungwa, kanisa imefungwa, unaona maisha ya mchungaji itakuwaje?
No, kama mchungaji ni mwalimu, rais atawalipa. Hata kama hawasomi, rais atalipa walimu.
Una uhakika?
Ya, na uhakika kwa sababu hatasema kwamba walimu waache kufanya makazi wakati anajua kwamba walimu hapo ndio wanategemea, afu akose kuwalipa.
Kitu gani, ujumbe gani ambao unaweza kuutoa kwa taifa kufuatana na ugonjwa wa corona?
Kufuatana na huu ugonjwa, mimi kama mimi ningeambia watu wa Uvira tutii kwanza kauli ya rais, tusipingane na maamuzi yake, tutii kwanza kauli yake, afu tuone baadaye nini kitatokea.
Asante.
Asante.
Ambao wanafanya biashara kwenye maduka na wengine wanauza dawa kwenye pharmacy. Hapa sasa tuko pamoja na mkurugenzi, yani kiongozi wa hospital kubwa ya Kiliba inaitwa Centre Hospitalier de Kiliba. Mengi na zaidi utapata kuyasikia kufuatana na hali ambayo ipo. Tumsikilize atatuambia nini.
Mimi naitwa Daktari Imani Luhande Wari.
Na kufuatana na janga ambalo linaathiri ulimwengu mzima, virus corona, ni kitu gani ambacho unakielewa wewe kama daktari?
Mimi naelewa ya kwamba tayari shida imeingia, na kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama madaktari, kama waganga kuanza kukamata azimio ili ile ugonjwa isifike huku, kwani ikifika ni hatari zaidi.
Na tangu ulivyosikia habari au taarifa yote kuhusu corona, kuna mwathirika yoyote ambaye ulishawahi kumpokea hapa wewe kama daktari?
Bado hatujapata mwathirika hata umoja.
Na kufuatana na jinsi haujapata hata mwathirika mmoja, ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri wagonjwa au wakaaji wengine ambao bado hawajaathirika?
Hivi sasa tuko katika kampani ya sensibilisation kuwaambia namna gani kujikinga. Kuna ile maakte ndogo ndogo ambazo tulikuwa tukifanya na sasa tunawashauri wasiendelee. Mfano kukohoa kwenye mkono, sasa tunawashauri wakohoe kwenye kud. Mfano kunawa mikono kila wakati, mfano kusalimia mtu kwa hatua mbali kidogo, mfano kuepuka kukua kwa mas na vinginevyo tunawashauri. Na hata leo tulikuwa na wamama wenye mimba tukiwashauri kwa ajili ya kuepuka na hii ugonjwa.
Unasema kwamba hamjapata mtu yeyote ambaye ni mwathirika wa virusi vya corona. Inaweza kafikia ndo inatokea unaletewa mgonjwa na wewe kama daktari unagundua kweli hii ni dalili za corona. Unaweza kumsaidia vipi?
Unajua kama dalili za corona sasa ni hatari, kwani zinakuwa na confusion sana na gripe ambayo tunayo. Kwa kumsaidia unaona kama ni maetape mingi sana, ila kwanza ya kwa maana tukishashakia mtu ni zaidi kwa tumuizole ya ule mtu ni kumtia mbali. Tukishakia tu tunamtia mbali na wengine, na kwanza tayari kupatia government ya habari kama tuna mtu tumeshakia.
Inasemekana kwamba mtu ambaye ana virusi vya corona lazima apelekwe hospitali. Je, kuna baadhi ya dawa ambazo zimeshatolewa, zishakuwepo au?
Mpaka saa hii government haiyaleta dawa, lakini tunaiwa kwamba ile nayo kuwa kabambi kwa leo ni ile wajibu wetu sisi waganga tayari kwanza kuambia watu waepuke ile ugonjwa, na wajibu wetu pia tukishakia mtu kumutia kwenye nafasi ambayo hataambukiza wengine, wala nasi sisi peke waganga tusiambukie. Ile ndiyo la muhimu kwanza kwa leo.
Hii hospitali ya Kiliba kuna vipimo vya kupima corona?
Mpaka kwa sasa vipimo havipo hapa kwa hospitali ya Kiliba, hata kwa zone yetu ya Ruzizi yote na ya Uvira na waza, mpaka leo hatuna vipimo ya kupima corona.
Na ni ujumbe gani ambao unaweza kuutoa kwa serikali?
Ujumbe ni huu: ingekuwa muhimu serikali yetu idisponibilize vipimo vya corona haraka iwezekanavyo, kwa maana alama zake ni sawa za gripe, na sasa uhakika wa hii ugonjwa ni kipimo. Ninamaanisha kwamba government tayari kwa kufuatana na hii sensibilisation tunafanya ingetupatia mafunzo kwanza kidogo kwa ajili ya ugonjwa huu, pia itupatie vipimo, kwani tusikie tambua mtu ambaye wanayo nyuma ameambukiza wengi. Ile ndio ujumbe Kabisa napatia serikali.
Kufuatana na kauli aliyotoa rais wetu wa DRC, watu wasiendi makanisani, wasiendi shuleni, wewe kama mganga, wewe kama dokta, ujumbe umeupokeaje? Naona kama unaweza ukasaidia nini?
Sasa ndugu journalist, maamuzi ni mazuri, lakini kibinafsi naiwa kama corona kwa Kongo iko Kinshasa. Amuzi mkubwa zaidi ilikuwa kwanza kuto itika watu watoke Kinshasa wala waingie Kinshasa. Pale kuna ile tunaita foyer ya corona katika Kongo. Maamuzi ya pili ya kabambi ilikuwa sasa sisi huku est tunapakiana na Rwanda. Ilikuwa zaidi kufanya sécurité kwa frontière ili uambukizi sitoke Rwanda ifike huku, wala tena kuepuka watu wa ngambo ya kwetu kwenda safari ambako inchi zina corona zipo. Ile ni uamuzi zaidi. Bo, hii kufunga soko, kufunga kanisa, kufunga masomo ndiyo ni mzuri, lakini umuhimu zaidi ilikuwa kwanza kutumika kwa mipaka yetu
Yaani watu wasitembeleani tembeleani sana.
zaidi. Huku unaona kama huku sisi virusi iko Kongo, lakini iko Kinshasa. Kinshasa ina kilomita mrefu sana na huku, lakini iko hapa karibu Rwanda. Ya muhimu sana ingekuwa kusurveiller sana mouvement population ya huku kwetu na Rwanda kwenye virusi imepatikana tayari.
Dokta, kuna kitu nitaka kijua. Na baada ya ninyi kugundua kuwa coronavirus imeingia nchini kwetu Kongo, ninyi kama waganga na hospital kwa jumla ilichukua maamuzi gani kwa wale watu ambao wanakuja wanaingia hospital na wale ambao wanatoka, na ninyi kama waganga mnajikinga vipi?
Ndio, kwa kweli tangu ku virusi vilishambulia Ebola kwanza kisha corona, kwa hospitali tumekamata maamuzi, ukifika hospitalini sherti unawe mikono kwa ile mai iko chlore na iko na chlore ili kuua virusi, kama vile tunavyopana shauri, ukiingia unanawa mikono na ukitoka unanawa mikono. Na tena sisi waganga tumekuwa katika kila ofisi ya kila mganga kuna ile tunaita solution hydroalcoolique, ni hii inakuwa kwenye office, ila ukipokea mgonjwa baada ya kumpokea unanawa na hii solution hydroalcoolique. Na pia tuna solution tena hydroalcoolique ya poche, kama tunafanya ile tour de salle mara moja hawezi ukapata ukajongelea mgonjwa mwingine kama huyajidesinfecte. Ni ile tunafanya kwa ajili ya kuepuka kama vile tunavyoweza hii ugonjwa. So unaona hata huyu mtu anafika ana culture mara moja ya kunawa mikono mbele aingie hospitalini.
Kwa hiyo haya maji yamo ndani hii dawa au mna dawa nyingine tofauti na hizi?
Umu mna chlore.
Na mnatumia matumizi ya hizi dawa kwa ninyi waganga na wagonjwa au na vitu vingine mnaitumiaje?
Iko sa mafuta ni kupaka tu kwa mikono, kisha na baada kidogo ina uwezo ya kuua virusi kwenye mkono, ni desinfectant.
Asante sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa tuko kwenye hospitali kubwa ya Kiliba ambapo tulikutana na dokta anayejulikana kwa jina la Imani, na tulipata kusikia mengi kufatana na ugonjwa huu, jinsi watu wanavyojikinga na wenyewe pia waganga wanavyojikinga. Kwa hiyo tukutane wiki ijayo kwa majaliwa, ambapo tutakuwa sehemu zingine na kujua vitu vingine. Usisahau kwamba siku zote kipindi hichi huwa kinaletwa nami mtangazaji wako La Blonde Divine Mariana, kikishimamiwa na kiongozi wa siku zote ambaye ni Abema Charles. Bye bye, tukutane next week.